Kuna hii video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ya mwanadada Paula akiwa huko Dubenga, Dubai. Sasa kwa mara ya kwanza Paula anasema amejaribu kula sushi lakini kilichompata hatarudia tena. Kilichompata hatarudia tena. So unajua tena mavyakula haya na nini. Tunaacha kubezi kwenye vyakula vyetu vya Kiafrika, basi tunavamia vyakula vya kizunguzungu. Sasa Paula akataka kujaribu sushi kwa sababu kimekuwa ni chakula fulani hivi maarufu sana ambacho watu tofauti tofauti wamekuwa wakikila. Sasa Paula bwana alivyokiweka tu mdomoni, ile ladha yake tu aisee, akaamua akiteme kabisa. Akaamua akiteme kabisa kwa sababu aliona anapoelekea akimeza hicho chakula lazima arudishe change.
Najaribu kula sushi kwa mara ya kwanza. Najaribu kula sushi kwa mara ya kwanza.
Sasa Juma Lokole bwana ameiposti hii video na kuandika hapa kuwa uroho ndio kitu unapenda Paula. Anasema Paula huwezi, hiyo samaki ni mbaya mno. Uroho ndo kitu unapenda Paula. Paula huwezi, hiyo samaki ni mbaya mno. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema hiki kitoto kinanenepa mpaka akirudi Tanzania sijui atakuwaje, mashalafu by the way. Huyu anasema samaki wabichi we kuweza. Huyu anasema kwani hawapikwi? Huyu anasema hapana, ni wabichi. Huyu anasema ila sio mbichi kabisa, huwa waloweka au kuwavundika kwanza na miksi zao kwa masaa kadhaa, hivyo inakuwa tayari kuliwa. Sema wengi tumezoea samaki lazima atupike au kukaanga. Huyu anasema hapana bwana, sushi ziko za aina nyingi, ni wewe tu uchaguzi wako. Kama ukichagua salmon ni kweli zinakuwa mbichi, lakini kuna aina nyingine sana, kuna aina nyingi sana. Nakula sana sushi ila sio ya salmon, maana inakuwa mbichi samaki. Huyu akaja akasema wanakuaga wabichi kabisa wale samaki. Huyu anasema mbichi kwamba we mbichi haivundikwi wala nini, mbichi kabisa, yavuliwa na kuliwa. Huyu akaja akasema kwamba siwezi kula isee, kwa sababu kwamba sushi mboga nzuri, inategemeana umeoda sushi gani. Huyu akaja akasema kumbe mimi najuaga kama keki eti, kwa sababu kwamba kumbe kuna samaki hawapikwi, washamba wengi aisee. Huyu akaja akasema sema sababu nimeona wakiwa kwamba nasema sababu nimeona wakiwa wanatengenezwa. Akasema ziko aina nyingi, lakini pia muonekano unaona ni mbichi, ila sio kwamba ila sio iko tayari imeandaliwa wenyewe wanajua wanavyoiandaa. Huyu akaja akasema kwamba akizima kamera hapo anaendelea kula kama kawaida. Huyu anasema hamna, hata wewe unaweza kula samaki mbichi. Alafu wanafungiwa na wali na masala. Huyu anasema mbona tamu sana, kuna sosi yake na ukila na tangawizi wala hata ikinai. Huyu anasema we inataka moyo aisee, wana shombo balaa, mie ningetapika kabisa. Huyu anasema kwamba haki haigizi ni mbaya mbaya tena mbaya mno. Kwa sababu kwamba sio kila mtu anaweza, mimi natapika hadi utumbo. Nikiwaza tu anachafukwa. Huyu anasema kwamba wewe haupo mjini YouTube. Paula kwenye kula hana ustaa kabisa, anakula kiuhalisia bila pozi wala nini. Huyu akaja akasema hiyo sushi ni mbaya mno jamani, mimi pia nilishindwa. Huyu anasema kwamba binti mchafu huyu, binti mchafu huyu kweli kweli. Huyu anasema sushi ni mbaya sana isee, kama akili ya Mwijaku. Huyu akaja eti sushi ni mbaya kweli kweli kama akili ya Mwijaku. Na huyu akaja akasema kwamba haujui testi, kwamba haujui testi, I swear. Anasema kwamba I swear ukipata sushi ambayo imetengenezwa vizuri huwezi acha kula daima. Huyu akaja akasema sushi ni nzuri sana brother, sema ndo hivyo, zipo za aina nyingi. Huyu akaja akasema kwamba akamtagi hapa rafiki yake akamwambia kwamba unakumbuka sushi? Rafiki yake huyu akaja akamwambia yani hovyo kabisa, jina zuri onja sasa.
Huyu akaja akasema kwamba mpaka nimefumba macho huko aisee, samaki mbichi mchezo nini? Huyu anasema ni mbaya nyie mjue, kwa sababu kwamba mbona tamu jamani, angeweka ile sosi yake. Huyu anasema kwamba home service nails. Salamu zikufikie ewe mpenda kashata. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli sikaelewagi kanadeka kama katoto cha kuku. Huyu anasema kwamba chakula kitamu sana hicho. Huyu anasema kwamba usivuke mwaka na dalili ya uzee. Huyu anasema kwamba sasa hiyo ndio nini jamani? Huyu anasema kweli ni mbaya jamani. Mimi nilitema haraka haraka. Huyu akaja akasema kwamba tamu bwana. Huyu anasema kwamba sina hamu nazo hizo sushi. Huyu anasema kwani ipoje hiyo? Huyu anasema hata mimi sikuweza kula, ni mbaya sana mwe. Huyu anasema mbona sushi? Huyu anasema acheni utani kwenye biashara za watu, sijapenda kabisa. Huyu anasema kuna hiyo Natasha anaona sushi sijui sushi kama pilau. Ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba ana mdomo mkubwa. Huyu anasema he jamani, mbona mimi nakula kila siku ni tamu sana. Huyu anasema kwamba hawa wanaosema ni tamu kumbe wanatupanga ese. Huyu anasema kwamba mimi kama Paula kilinishindaga. Huyu akaja akasema huyu ni mimi kabisa. Huyu anasema kwamba aagize katika achali au mango piko. Huyu akaja akasema kwamba nakula kama simjui, ni mtamu kweli kweli. Huyu anasema kwamba eti uroho ndo kitu anapenda. Anasema ndo mama ndo maana akaamara kamefata. Huyu anasema kwamba anasemaje, nilikwambia Paula acha kiherehere mwanangu. Huyu anasema kwamba wewe Paula mbona unanichekesha? Mbona umetema kipenzi? Huyu anasema mimi sijaelewa. Niliwahi kula hiyo kitu, nilitapika mpaka nilihisi natapika maini yote tumboni. Sina hamu na uroho, nimeacha. Huyu anasema hata mimi sijapenda sushi, ni tamu kabisa. Huyu anasema hivi sushi au Huyu anasema mimi mbona na jamani nazipenda sana sushi. Nyie wenzetu eti nyie wenzetu mnaagizaga sushi gani? Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sushi ndo nini tena jamani? Anasema sushi au soshi, kila mtu mbaya, kwa hiyo wote mmeshakula, nachoka mimi. Kumbe ndio maana unalalamika gesi, punguza kula kila unachokutana nacho.